Mawili kwa mtoto mmoja, na tukishamaliza tunamweka alama kwenye kidole cha kushoto.
Na lengo hasa la chanjo hii ni kuwakinga watoto na ugonjwa wa ulemavu ambao unasababishwa na virusi vinaitwa polio. Virusi hawa kama hukupata kinga ya kutosha, basi mtoto atakuwa mlemavu, na wote ni mashuhuda wale ambao wana wale watoto walemavu majumbani, gharama yake ya kumhudumia ni kubwa. Nasema uongo? Ni kubwa, kwa sababu unahitaji sasa umpatie huduma zote, kama kumpeleka shule, mpeleke shule, umrudishe nyumbani, umvishe, umlishe, mpeleke chooni, umwogeshe, kwa maisha yake yote. Kwa hiyo serikali imeona lazima kizazi hiki tukikinge, tukilinde, na tunakilinda kwa kuhakikisha kinapata chanjo. Na chanjo hii ya polio ni bure, sio ya sindano, ni ya matone kama ambavyo mtaona hapa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi wote wa wilaya ya Rorya, tuhakikishe watoto wetu wanapata chanjo. Kwenye awamu ya kwanza na ya pili tulifanya vizuri sana, na wilaya yetu ilichanja kwa zaidi ya asilimia 108, kama watoto 144,000. Hilo ndio lengo letu safari hii. Mwezi huu Agasti tutachanja, na mwezi Septemba pia, zile tarehe za mwisho mwisho wa mwezi pia tutakuwa na hili zoezi la kitaifa la kuwachanja, kuwakinga hawa watoto na ugonjwa wa polio. Na zoezi hili tutalifanya mashuleni kama hapa mlivyoona, na hapa tunalenga wale watoto wa kuanzia miaka 10 kushuka chini. Kwa hiyo wachache watakuwa darasa la nne, lakini darasa la tatu, la pili, la kwanza, chekechea. Lakini pia tutaenda kwenye majumba, tutapita kila nyumba. Kwa hiyo tukifika kwenye majumba tupokeeni, msitufukuze na mapanga kwamba umekuja kufanya nini. Kwa hiyo timu itapita, wako watu watatu, kutakuwa na mchanjaji, kutakuwa na mtu wa hamasa na mtu atakayechukua takwimu. Na hapa tunao wale wanaochanja, ile timu ya watu watatu, naomba msimame kama mko hapa. Ehe, hao ndio watakaopita kwenye majumba yetu, tuwapokee. Ni vijana ambao tumewachukua maeneo haya haya, hakuna anayetoka mbali na eneo hili, wengi ni wa hapa hapa. Kwa hiyo tuwapokee na tutoe ushirikiano, tuhakikishe watoto wetu kwenye majumba wanachanjwa. Sasa kuna hoja ambayo tumeisikia sikia watu wanazungumza kwamba chanjo hii haina madhara. Chanjo hii imethibitishwa haina madhara kwa vijana wetu. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba chanjo hii ina madhara. Haina madhara kama nilivyosema, na lengo letu na lengo la serikali ni kuwakinga hao watoto na ugonjwa wa kupooza. Kwa hiyo tuhakikishe tunaitumia chanjo hii. Inatolewa bure.
Usije ukadaiwa hela hata 100. Chanjo inatolewa bure.
Junto TV.